Mwijaku bado amemkalia koni Diamond Platnumz kwa jina ambalo huwa analitumia na unajua kabisa ni mambo ambayo anafanya Diamond Platnumz, jina la Mwambino. Kwa hiyo bado ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuimba live ngoma yake ya Inama na wengi wakaisifia sana ile live. Kwa hiyo kwa upande wa Mwijaku, kwake yeye anaona sio ni masuala ya AI na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema Diamond amemtuma Tudy Thomas aende Mwanza kwa ajili ya kufanya mambo ya AI, kuweka hizo effect ili aweze kuimba vizuri. Lakini maneno mengine ambayo anayatumia ndo kama hivyo kwamba anahitaji koo na nini, vitu vingi sana. Msikilize hapa na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
E bwana, nimeambiwa Mwambino amemtuma Tudy Thomas afanye sound effect ambayo itaweka na mchanganyiko wa AI ili isionekane kama kweli anafanya sound effect. Tudy Thomas, mwambie ukweli Mwambino. Tudy, mwambie ukweli Mwambino kuwa mziki hauhitaji auto tune, hauhitaji sound effect. Mziki unataka koo. Ajisemee kaka yangu Steve Nyerere, koo hapa linataka koo. Yaumul Juma leo nipo zangu saizi na taradadi mitaa ya Masaki, nimetokea mitaa ya Kigamboni na kwenda mitaa ya Masaki na kwenda kufanya mazoezi ya koo langu. Mwambino ndugu yangu, kuna kuimba na kupayuka. We unapayuka, kuna kuimba na kupayuka, wewe unapayuka, na sio dhambi kupayuka, kujulikana unapayuka, si ukubali. Mwijaku, mimi napayuka, mwache mfalme aimbe. Mpumbavu 9 mara 9 kipeo cha pili gawanya kwa moja, alafu utamainus umri wako, jua wewe una upumbavu wa kiasi gani.